Tumefikisha watu 170,000 ambao tumewaunganishia stima. Hapa Murang'a mulikuwa na college moja pale Kangema, mahali inaitwa Michuki Technical, lakini leo tumejenga colleges zingine 6 ya teknolojia ikiwemo yenu ya Kiharu. Tumemaliza, tunawatafutia equipment. Nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu tutawapatia equipment ya milioni 70 ili watoto wa Kiharu Neguo, ili watoto wa Kiharu wapate mahali pa kusoma masomo ya ufundi na teknolojia, ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Nyinyi mnajua katika manifesto yetu tulikuwa na mambo ya maji. Leo hapa Murang'a tuko na projects za maji karibu kila constituency, karibu kila ward, kwa sababu ilikuwa katika manifesto yetu. Tunaelewana jameni? Nethuraiguithania. Nethuraiguithania. Tunaelewana? Na ndio mimi nasema hivi, leo mimi nimefika hapa. Si mnajua awamu ya serikali yetu inaisha mwaka huu. Mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kahuro, Nyinyi ni watu mmejipanga ama nyinyi watu wa Kahuro niwaulize, inywe more ya andu a gũbangwo? More ya andu a gũbangwo? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ate atia? Asalala. Umesema hamupangwingwi? Hawa jameni, mnasikia kuna watu kule Nairobi kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Surely. Yaani mimi niwaulize, hata kama tumeishiwa na akili, mimi nataka niwaulize watu wa Kahuro. Si sisi ndio tuliungana 2013, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaungana, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, watu karibu milioni 10. Sasa mnataka kuniambia Kahuro kweli, kwa sisi hawa watu wote milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? No, please. Please. Tuambiane tu kweli. Si hiyo ni madharau makubwa sana ama namna gani? Ndio mimi nawaambia ndugu zetu watu wa hapa Kahuro, sisi tumekubaliana wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtasema? Na ndio tunawaambia ile serikali tulitengeneza, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, hata hii yenu, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumefanya mambo ya maji, lakini serikali ya tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka kutengeneza serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo. Neguo kana tiguo. Wacha nirudie. Nimesema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo serikali tutaunda ni ile serikali itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na tunaanza na hawa vijana. Tunaanza na hawa vijana. Tuko na vijana milioni 4 wametoka shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Tunasema Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ndio wakuwe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Neguo. Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi, na tumesema lazima tushughulikie kazi ya kila mwananchi, hata kama ni biashara ndogo, lazima tupange vile biashara ndogo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na ndio tumesema tunaweka pesa ya serikali katika hazina ya micro and small enterprise, ya biashara ya hawa watu wa chini ambao hawawezi kukopa pesa mahali popote, hawajulikani kwa mabenki, hawana security, wanakopa kwa Fuliza, wanakopa kwa Mashailok. Hawa watu wengi wameingizwa ndani ya CRB kwa sababu ya mambo ya madeni. Ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini wadogo wadogo hawa. Neguo, tunaelewana? Ili hata kama ni biashara ndogo iweze kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo kana tiguo. Tumesema jambo la tatu, lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na njia ya kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe wale mabroka, tuondoe wale makatel, tutafute soko ya sawasawa ya maziwa, tutafute soko ya sawasawa ya chai na kahawa na avocado, soko ya Kenya na soko ya nje, ndio kilimo iweze kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi na tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, watu wa Kahuro mnanielewa jameni? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Jambo la nne, mimi nawaambia, tunasema wananchi wengi wanateseka na mambo ya hospitali. Wengi wanaenda hospitali, gharama inapanda 20,000, 200, milioni 1, milioni 5, unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza nini. Tumesema hatutaki tena mkulima auze mali yake kwa sababu ya madeni ya hospitalini. Sasa tumetengeneza bima na tumesema kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mwananchi utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale wanalipwa pesa nyingi kama mimi tutalipa zaidi. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga tutawapunguzia iende chini. Na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na bima ya afya. Ukiua mgonjwa unaenda hospitalini, unatibiwa, unapatiwa dawa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Murang'a tunaelewana? Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Kila mtu anataka pesa kwa mfuko? Eh? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hapo kwa pesa mfukoni hapo. Tunaelewana? Mko tayari tuunde hiyo serikali? Mko tayari tuunde hiyo serikali? Sasa watu wa Kahuro, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Mnajua hivyo? Mimi niwaulize. Si ule mzee wa kitendawili alikuwa prime minister? Si ni kweli? Hapa Murang'a, mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, si tumejenga kilomita 700 ya barabara? Si tumejenga TTI 6 hapa Murang'a? Si tumeunganishia stima imefika watu 170,000? Wakati ule mjamaa alikuwa prime minister, Kazi yake hapa Murang'a iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Murang'a? Kuna kazi yote amepanga hapa Murang'a? Sasa wale watu wanatuambia mambo ya kitendawili, ni kitendawili mwingine ama ni huyu ambaye tunamjua? Si huyu tunamjua? Kwani kitendawili ni mtalii amekuja juzi? Kwani ni mgeni amekuja juzi? Si sisi tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni huyu ambaye ameharibu serikali yetu ya Jubilee? Si ni huyu ambaye amesambaratisha Jubilee chama yetu? Si ni huyu ambaye amekoroga serikali yetu mpaka imepotea? Si ni huyu ambaye anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule mtu wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa kujiapisha? Si ni ule mtu hana ajenda, tibi mtiala na ria? Sasa watu wa Kahuro, mtu mwenye ako na track record kama hiyo anaweza kutusukuma mbele kweli? Mkiona hii shida tuko naye Kenya inawezana na huyo mzee? Si kitu moja tu imebaki kwa kitendawili, tumupandishe kwa wheelbarrow na tumuweke express mpaka Bondo. Ama ni aje? Ama ni aje? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Mwisho, mwisho, mimi nataka niwaulize watu wa Mugoiri, sawa? Mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akiwa na matatizo ya Hague, tukitafuta serikali ya Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Sasa ninauliza tu rafiki yangu Uhuru, nimemwambia my friend, wakati ulinihitaji nilisimama na wewe. Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiyo rafiki, ama namna gani? Lakini saa hizi hata kama rais hataki kusaidia mimi, si aniwachie tu huyu mzee wa kitendawili nimenyana na yeye, ama mnasemaje? Si namna hiyo? Ndio nimemwomba rais, please my friend, wewe simama tu kando, wachana na hii mzee, wacha mimi niangaliane na yeye macho kwa macho. Hawa wananchi na mimi tutasafirisha huyu mzee asubuhi na mapema, tutampeleka Bondo. Ama mnasemaje Mugoiri? Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana. Haya, si mnajua Omwami Musalia Mudavadi, party leader wa ANC, mnajua tumeungana. Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni?
Weka mabango chini, kuna ndugu zetu nyuma wanataka kuona.